Ada al-Imamu al-Husayn alayhi salam ila al-mukhayyam. Imamu al-Husayn alayhi salam baina ya heka heka zote zile, ikafika wakati akarudi katika mukhayyam, katika mahema. Wa idha biaqila Zainabul Kubra alayha salam istaqbalatuhu biabdillahi ar-radhi. Alipofika akapokelewa na Zainab al-Aqila, akampokea qailan, ni mwenye kusema, akhi ya aba Abdillah, hadha tiflu qad jaffa alhalibu ummihi. La ilaha illa Allah. Ewe kaka yangu, hakika ya huyu mtoto maziwa yamekauka ya mama yake, hana sehemu yoyote ya kunywa maziwa wala maji, yamekauka maziwa ya mama yake kwa sababu ya kukosa maji muda mrefu. Fadhhab bihi ila alqaum la'allahum yasquhu qalilan min alma, mchukue huyu mtoto nenda naye kwa wale watu, huenda wakaenda kumnywesha kidogo tu katika maji, wakaenda kumpa hata tone la maji, huenda wakamuonea huruma. Fakharaja al-Imamu al-Husayn alayhi salam wa kana yudhliluhu min hararati shams. Imamu al-Husayn akatoka na mtoto mdogo, mtoto ambaye ananyonya, hajapata maji masiku, akatoka naye hali ya kuwa jua ni kali mno, ikawa anamfunika funika kulingana na joto ni kali. Faswaha faqal, akapiga kelele kuwaambia wale watu, ayuha nnas, enyi watu, in kana dhanbun lilkibar fama dhanbun lisighar, kama sisi wakubwa, kama wakubwa wana madhambi, mnawanyima maji na mnawatesa, je, hawa watoto wadogo ambao hawajui chochote, hawana lolote wanalolitambua, ni ipi dhambi yao? Fakhtalafa alqaumu fima bainahum, hapa wakatofautiana. Kuna ambao walishikwa na huruma kidogo, na kuna ambao walikuwa wale ndio mujtariun fil maasi, mujtariun fil maasi, hawa ndio walikuwa wamebobea katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwachukia familia ya Mtume. Kwa hivyo walikhtalafiana, faminhum man qala la tuskuhu, kuna ambao walisema msimnyweshe wala msimpe maji. Wa minhum man qala uskuhu, na kuna ambao walisema mnywesheni maji, mpeni maji. Walishikwa na huruma kidogo. Wa minhum man qala la tubqu li ahli hadha albaiti baqiya, na kuna ambao walisema hawa ndio mujtariun fil maasi, na kuna ambao walisema usibakishe hata mtu mmoja katika kizazi. Angalia chuki hii, usibakishe hata mtu mmoja katika hawa watu, teketeza wote. Indaha iltafata Umar bin Saad ila Harmala bin Kahil al-Asadi. Wakati huo Umar bin Saad akamwelekea Harmala. Alipomwelekea, la'anahu Allah, wa qala lahu ya Harmala iqta' nizaa alqaum, ewe Harmala, hawa wanakhtilafiana sana, wana huruma huruma sana, hebu huu mzozo huu hebu ukate, sitaki kuuona huu. Faqala Harmala fahimtu kalama al-amir, nimefahamu na nimekuelewa na nimekutii ewe kiongozi wangu. Fasaddadtu sahama fil kabdi alqaus, akaweka mshale wake na nikaweka mshale wangu vizuri katika upinde vizuri. Harmala ikawa anamwangalia Aliyul Asghar atampiga wapi. Wasirtu andhuru ilayhi aina armi, la ilaha. Na ikawa ninaangalia nimpige wapi huyu mtoto. Watu hawa ndio walifikia marhala ya mwisho kabisa kuwachukia Ahlul Bait, nimchome wapi na mshale. Fabainama ana kadhalika idh lahat minni iltifata ila rukbati tifli, la ilaha illa Allah, wa hiya talma'u ala addi abihi al-Husayn. Harmala anasema moja kwa moja nikamuona mtoto anawakawaka alivyobebwa na baba yake pale, anatoa nuru kaannaha ibriqu fidda, kama vile ibirika ya fedha.
Fa indaha ramaituhu bisahami falamma wasala ilayhi sahamu dhabahahu min alwarid ila alwarid. La ilaha illallah. Nikamrushia mshale, mshale ukaenda moja kwa moja ukamwingia mtoto, ukamchinja na ukamwingia katika shingo, ukaingia huku na ukatoka na huku. Min alwarid ila alwarid. Wa kana ar-radhi' mughmiya alayhi min shiddati ad-dam, na ikawa Abdallah ar-Radhi' amezimia kwa shida ya kiu. Falamma ahassa bihararati saham rafa'a yadaiha wasara yarafraf baina yadaihi katairi almadhbuh, akaanza kuhisi maumivu ya mshale, ikawa anateseka pale, anaenda huku na huku, maumivu ya mshale kama vile ndege vile aliyechinjwa. Wa inda idhin wadaa al-Husayn yadahu tahta nahari al-radhi' wa rama biha ila sama. Al-Imam al-Husayn Abdallah ar-Radhi ikawa anamwaga damu, damu inatiririka. Al-Imam al-Husayn akakinga ile damu, damu hiyo akairusha mbinguni. Al-Imam Sadiq, Al-Imam al-Baqir alayhi salam anasema lam yasqut min dhalika dam qitratun ila al-ardh. Al-Imam al-Husayn alipoirusha ile damu mbinguni, damu hiyo haijarudi chini, ilielekea damu hiyo moja kwa moja. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun walhamdulillahi rabbil alamin.